Madagascar inaingia kwenye historia nyingine kubwa duniani baada ya rais wake ambaye anakamata dola ya taifa hilo la Madagascar kutangaza kujiuzulu. Rais ambaye ndiye alikuwa akishikilia dola ya Madagascar, Andry Rajoelina, amejiuzuru baada ya kuthibitishwa rasmi kuwa mgombea katika uchaguzi wa urais wa Novemba 9. Kwa mujibu wa katiba ya Madagascar, spika wa Senate anatakiwa kutoa mamlaka ya urais. Hatua hiyo ya kujiuzulu kwa Rais Rajoelina sio ya kushangaza huko Madagascar, kwa sababu ni wajibu wa kikatiba ikiwa rais aliyeko madarakani atawania muhula wa pili. Ni lazima ajiuzulu kwanza. Andry Rajoelina mwenye umri wa miaka 49 alituma barua yake ya kujiuzulu kwa mahakama siku ya Jumamosi baada ya kuthibitishwa na mahakama kuu ya kikatiba kama mgombea wa urais. Jambo jipya katika hali hii ni kwamba shughuli zote za kitaifa na majukumu ya urais yataendeshwa na waziri mkuu kwa pamoja na serikali yake. Kikatiba, spika wa Senate ndiye anatakiwa kutoa mamlaka ya urais wakati huu. Mkuu wa nchi anapojiuzulu, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mahakama ya katiba, ni kwamba spika wa Seneti Herimanana Razafimahefa amekataa kuchukua madaraka kwa sababu zake binafsi. Kuna uwezekano wa kutokea mgogoro. Mwishoni mwa wiki iliyopita, Mahakama Kuu ya Madagascar ilichapisha orodha rasmi ya wagombea urais. Kati ya wagombea 28 kati ya kinyang'anyiro hicho, 13 waliidhinishwa kugombea, akiwemo Andry Rajoelina na marais wawili wa zamani, Marc Ravalomanana na Hery Rajaonarimampianina. Upinzani umelalamikia mchakato wa maandalizi ya uchaguzi huo. Golamali akinukuliwa amesema kuwa kuna hitilafu nyingi katika uchaguzi huu. Ugombea wa urais wa sasa unathibitisha hili kwa kushindwa kuheshimu sheria. Nadhani ndio maana kuna uwezekano wa kutokea mgogoro. Hivyo napendelea kujitoa kwenye kinyang'anyiro, tuone nini kitafuata, alisema Golamali. Rajoelina alichukua madaraka mwaka 2009 kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani rais wa zamani Marc Ravalomanana. Mwaka 2013 Andry Rajoelina alipigwa marufuku kugombea, lakini hatimaye alichaguliwa kuwa rais miaka mitano baadaye mnamo 2018. Katika miezi ya hivi karibuni, Rais Andry Rajoelina amekumbwa na kashfa ya uraia wake pacha wa Ufaransa na Madagascar. Taarifa hiyo ilifichuliwa mwishoni mwa Juni na vyombo vya habari. Duru zinaeleza kuwa Rais Rajoelina alichukua uraia wa Ufaransa mnamo mwaka 2014. Kwa mujibu wa katiba ya Madagascar, rais anadaiwa kupoteza uraia wake, na bila uraia huu hawezi kuongoza nchi wala kuwa mgombea wa uchaguzi. Kashifa hiyo ya uraia pacha imepingwa vikali na chama chake cha kisiasa. Siku ya Jumamosi, mahakama ya kikatiba ilitupilia mbali rufaa iliyowasilishwa na vyama vitatu vya upinzani kutaka jina la Rajoelina litupiliwe mbali kwenye daftari ya wagombea kufuatia tuhuma hizo. Huenda Madagascar kukatokea machafuko mengine mapya yakihusisha vita ya ndani, vita ya wao kwa wao. Hii mara baada ya Rajoelina kutaka kugombea tena duru ya pili. Mimi ni Baraka Friday. Endelea kutufuatilia Wananchi TV kwa ajili ya habari zingine pindi tukuleteapo, lakini nikukumbushe tu kubonyeza alama ya kengele iliyoandikwa subscribe ili wewe uwe wa kwanza na wa pekee kupata taarifa zetu pindi tukupandishiapo.